Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Ila kiukweli katika taaluma yangu sijawahi kukutana na mgonjwa wa staili hii. Anayeamka na kabla ya dakika 5 anarudi kwenye koma.
Sikiza nikwambie Jesse. Nisikize vizuri. Usipofanya ninachokihitaji hivi sasa, hauwezi kutoka hapo ndani. Seriously, huwezi kutoka.
Ni mwanamume gani kila siku ya Mungu namfumania?
Kila siku?
Ndio.
Haya, leo uniambie umemfumania na mwanamke gani?
No. Ah, hell no. Anajikuta nani huyu? No. Hanipi pumzi huyu. Kwani anajionaje?
Rafael, haya mambo unayofanya, tutakuja kushindwana.
Sikiza Natalia, mpenzi wangu. Nisamehe kwenye hili.
Rafael.
Tania, hata kama angekuwa kipofu, haya angeyaona. Huu ni umalaya wazi wazi huu.
What?
Ehe.
Kwa hiyo umeoa malaya?
Mimi sitaki kujua ni nani anakupa nini na una hisia gani kwake na una malengo gani na yeye. Umesikia? Unachotaka kujua ni kitu kimoja tu, kwamba wewe ni wangu na sio tu wangu, yani wangu bila hata ridhaa yako. Nataka kujua hivyo na itabaki hivyo.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante, mimi sio mkaaji.
Okay.
Kwanza samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Kwema lakini?
Yes, kwema.
Samahani tena. Jennifer nimemkuta?
Jennifer.
Inaonekana hayupo.
Yes, hajarudi.
Ulimwacha kazini?
Actually alitoka kabla yangu.
Oh.
Umejaribu kumtafuta kwenye simu?
Ya, nimejaribu kumpigia lakini hashiki simu zangu.
Maybe yuko busy.
Baby, kwa nini hushiki simu zangu? Na ulikuwa wapi?
Hi Suzy. Simu yangu iko hewani, mbona napatikana kama kawaida? And nilikuwa out club na Sonia.
Okay. Tunaweza tukaenda nje tukaongea mara moja?
Yeah, of course, sure.
Mnaweza mkaongea tu, mimi niko chumbani.
Are you sure, Sue?
Yeah. Feel free.
Jason. Have a seat. Siku yako ilikuwaje leo?
Salama tu. Unafanya nini hapa?
Mimi ndo nikuulize wewe unafanya nini hapa?
Mimi nilikuja hapa nilikuwa na mazungumzo na rafiki yangu, lakini kwa sasa nimemaliza na narejea zangu nyumbani.
Okay. Si unajua daktari hayupo. Sasa mbona unipigie simu?
Katika kumbukumbu zangu Madam Lewis sijawahi kukutafuta zaidi ya kunitafuta mimi.
Sawa. Mimi huwaga nakutafuta, lakini si unajua kwamba hayupo, kwa hiyo unaweza kunipigia muda wowote.
Basi samahani, nitakwenda kutafuta.
Good. Umekumbuka kutumia kinga leo?
Kinga?
Yes.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Hivi unajua kwamba mimi nimewaona tangia mnaingia? Na ni takribani masaa 8 mmekaa humo ndani, mimi niko hapa. Na muda si mrefu mwenzako amepita na wewe dakika chache ndo unapita.
Lakini naweza kukuelezea kidogo.
Babe.
Yes, honey.
Najua umenidanganya na nimeshindwa kukubishia mbele ya rafiki yako. Na siwezi kukubishia mbele ya mtu yoyote yule. Alafu rafiki yako kanichukulia kama mimi boya kwa sababu anajua unaniongopea.
Baby, baby. Mbona umefika mbali sana? Na kwa nini uhisi kwamba mimi ni mwongo? Why useme nimekudanganya? Nimekudanganya nini mpenzi wangu?
Naomba uniambie ukweli, uko wapi?
Baby, nilikuwa club na Sonia. Nimetoka hospital, nime hang out na Sonia, tukaenda club na nimerudi nyumbani.
Real?
Yes, baby. Kwa nini uhisi na kudanganya? Why? Why?
Naomba simu yako.
Simu yangu.
Yeah, give me your phone.
Sure.
Huwezi kushindana na mimi Kitu. Nina akili zaidi yako. Lala salama.
Hapa ndo naanza kupata jibu sasa. Kwa sababu mara ya kwanza nimekupigia ukawa upokee. Alafu baadaye nikawa nakupigia ukawa upatikani. Kumbe umeweka flight mode. Utegemea na kupataje?
Flight mode.
Yeah.
Let me see. Ah, no. No. Sijui basi labda nimegusa bahati mbaya, darling. Asa why baby jamani. Kwa nini sasa niweke flight mode? Hmm? Nipate faida gani mpenzi wangu? Darling, I need you to trust me. Umeniomba simu yangu nimekupa. Nimekunyima. Nimekwambia nilipokuwa. Why don't you trust me?
Baby, najua tumekutana kwa sababu na mimi nishamaliza ujana wangu wote. Sasa siku ukimaliza ujana wako utaniambia.
Darling, mi nimeshamaliza pia. And I'm right here. I'm ready for you. Go, please, trust me. I'm here for you. And I love you.
I love you too.
No, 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 no. Sihitaji unielezee chochote. Ngoja nikwambie kitu. Nina sababu kwa nini niko na wewe. Na sio kwamba simpendi daktari. I love him a lot. Naipenda familia yangu. Lakini siwezi kukuingilia chochote katika masuala ya wewe kujenga familia yako. Na wala sihitaji kuwa kikwazo. Kwa hiyo kama unaona yule anakufaa kwa ajili ya kuanzisha familia yako, siwezi kukuzuia hilo. Basi chagua mtu mmoja ambaye unaona wewe unaweza kujenga naye familia na ukamweka nyumbani kwako. Na sehemu kama hii hapa, naye stahili kuja hapa ni mimi tu. Sawa? Nadhani utakuwa umenielewa sasa. Have a nice day.
Mami, vipi?
Poa, vipi?
Safi, Jennifer sharudi?
Hapana. Ni kweli mlikuwa wote club?
Hapana, kwa kweli mimi sijatoka klabu.
Hivi kwa nini Jennifer anakuwa ni mtata hivi? Mwongo mwongo mwongo.
Wewe unamfahamu Jennifer, sio mgeni naye, unajua kabisa mambo yake. Na hapo ukisema tu unamuuliza, Au unataka kumpa usia? Unafahamu muziki wake.
Ila kuelezwa lazima aelezwe na nitamwambia kuliko anachokifanya, anavyomtesa yule kaka wa watu. He's too innocent for that.
Wewe umejuaje kama ni innocent huyo kaka?
Anaonyesha.
Susan. Lakini usiamini watu kwa kuwatazama.
Yes, kuna wengine wanaonyesha. Kwa kuwatazama unajua kwamba this person is innocent.
Haya, tamuuliza.
Yes, nitamuuliza japo sio leo.
Sawa.
Kitu. Amka, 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 amka tuondoke. Kumekucha, amka.
Kichwa changu kinauma sana mpenzi.
Pole, amka, amka tuende. Amka tuende nyumbani, muda umeenda.
Hivi unamaanisha nini kusema kumekucha?
Saa 12 saa hizi alfajiri, twende.
Afu ulienda wapi? Maana yake nimetoka nje kutafuta, nimezunguka haupo. Ha? Na jana nilikusikia unazungumzia swala la chumba namba 12, ila hiki chumba sio namba 12 hichi.
Kitu sio muda wa maswali huu, naomba unyanyuke twende nyumbani. Au umenogewa kulala hapa?
Alafu Tania, wewe jana umeniwekea nini kwenye chakula changu na kinywaji?
Kitu naona hutaki kuondoka kwenda nyumbani. Nashuka chini. Ukichelewa hunikuti.
Jennifer. Jennifer. Mbona ueleweki kama una stress? What's wrong?
Shida ni Stan.
Sitaki.
No. Sio yeye ambaye amefanya chochote, bali ni mimi. Ni mimi ndo ambaye namkosea. Ni mimi ndo ambaye na mistreat. Naposema hivi namaanisha kwamba jana kwenyewe alinihisi kwamba nimemdanganya, na worse zaidi ni kwamba aliona kwamba ameonekana mjinga mbele yenu, wakati yeye bado ananipenda
Kusema kweli alikuwa yuko sahihi.
very much,
Hata ingekuwa ni wewe ungefanya the same thing.
labda zaidi.
Ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa nimeet na Stan, lakini unfortunately nilishindwa.
What? Kwa nini hujameet naye? Come on, talk to me.
Viatu vyangu ni vikubwa, havinienei, na nilipo au nilipokuwepo jana, hata ingekuwa wewe ungeweza kufanya the same thing. Nilipenda sana kuwa na Stan jana, lakini nilishindwa, na nilishindwa kwa sababu I have someone ambaye anani blackmail. Kwa hivyo ni bidding ambayo nilipaswa kuifanya, hata kama ni kitu ambacho sikitaki kukifanya, lakini ilibidi nikifanye kwa sababu sina namna, sina jinsi nyingine ya kuweza kutoka kwenye hilo zaidi ya kulifanya vile anavyotaka yeye, muda anaotaka yeye.
Dr. Sonia, naona kama vile una matatizo.
Ipo sawa dokta.
Hapana, una matatizo. Na kama una matatizo, mbona ule mgonjwa hujamwangalia mshono wake?
Ngoja nikamwangalie.
Nenda ukamwangalia, lakini ukirudi lazima tuonane. Alafu tambua mimi, wewe kama mwanangu na kama dadangu, Kama una shida yote niambie, naweza nikakusaidia.
Kweli dokta, sipo sawa. Kuna majambazi wamemteka kakaangu.
Wamemteka kaka yako? Sasa kama wamemteka wanataka nini? Pesa au kitu gani?
Hapana, hawahitaji pesa. Bali kuna mgonjwa wao wamemleta hapa hospitali na wanahitaji nimtibie. Hapo awali walikuwa wanahitaji dawa, lakini toka jana nilikuwa simpati Dr. Kitwe. Kwa hiyo wakabadilisha maamuzi, wakaamua wamlete hapa ili nimtibu.
Iko kitu kidogo sana. Nitakusaidia.
Lakini kuna tatizo.
Tatizo gani?
Huyu mgonjwa wao jeraha lake ni la risasi.
Hilo tatizo ni dogo sana, nitamtibia. Ila nachokuomba kitu kimoja, usisahau pesa ya chai. Sawa?
Sawa.
Wewe nenda kamwangalia mgonjwa, alafu kirudi tuonane.
Okay, nashukuru sana dokta. Asante.
Nashukuru.
Suzy, it's actually ni yani hata nikijaribu kukuelewesha sijui, yani ni mtu ambaye
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Basi tutaongea baadaye. Okay.
Okay, sawa.
Dr. Susan nimekufukuza.
No.
Jennifer, mlikuwa mnazungumza kuhusu yale mambo?
Jason, siku yangu ni mbaya, inanitosha. Mood yangu ni mbaya, inanitosha. Kila kitu changu kinaenda mrama, kinanitosha. So the last thing nahitaji kutoka kwako ni drama zako na kashfa zako. Sizihitaji. So please leave me alone.
Okay, nimekuelewa. Lakini kama ulikuwa unanizungumzia mimi, basi habari nitazipata. Na ninatumaini kwamba zitakuwa ni habari nzuri. Lakini zikiwa mbaya, basi na zako zitafuata pia.
Mke wangu, najua sikutanie, ipo siku sitorudi hapa nyumbani.
Ni sawa.
Unasikia? Unaona unavyochukulia mambo rahisi rahisi tu. Yaani design kama umekaa kimtego, unasubiri siku labda nisirudi hapa nyumbani ili umwambie jamaa atie timu. Au labda nikasirike siku nikufukuze, utumie hiyo fursa kuhamia kwake. Si ndio?
Unataka mimi nisemeje? Mwenyewe umesema kwamba unaweza usirudi. Mimi unajua siku zote nikitoka ninarudi. Kwa hiyo mimi naona ni sawa.
Sikia maneno yako lakini. Unasikia maneno yako?
Kitwe, muda umeenda, umechelewa kazini. Mimi naomba uende kazini, mimi nipo. Ukirudi tutaongea vyote unavyovitaka.
Tania, usinione mnyonge hivi ukahisi kwamba labda ni mdhaifu sana.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Kitwe, hivi si umenisikia nilichosema lakini?
Mimi kukusikia na kusikia, ila wewe ndio unisikii.
Ni sawa.
Hivi hili neno lako la ni sawa, ni sawa, ni sawa, umeshalirudia sijui mara ngapi. Hivi mke wangu Tania, huwezi kuninyenyekea hata kidogo tu?
Ah, Kitwe nimechoka, unaongea umalizi. Eh? Ukiondoka nitakuja kumalizia kuangalia series yangu.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.